Yes, yo bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo da balabala kama kawaida bwana. Ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2022 bwana. Siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli imetufikia hapa studio, ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize amefanya jambo kubwa kubwa kuliko, na hili ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule pale wa Instagram. Mambo ni moto, lakini kukumbushe tu kwamba habari hii hapa tena kumhusisha mkurugenzi wa record label hili ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Harmonize Bakhresa, na pia vile vile tutamzungumzia na moja kati ya mamemba ama mashabiki kindakindaki wa timu nzima ile ya Konde Gang, na usi mwingine bali ni AbibKubanga. Mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Harmonize na AbibKubanga. Lakini kumbushe tu kwamba AbibKubanga ndiye mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimweka wazi siri zote za mtu mzima Harmonize. Kama amefanya jambo zuri basi ataweka wazi, na kama amefanya jambo baya basi ataweka bayana. Yani kila kitu ambacho kinataka katika upande mzima wa Konde Gang basi AbibKubanga amekuwa akiweka sawa kabisa na Tanzania, na jamii nzima ya Tanzania waweze kuelewa nini ambacho kinatokea katika upande mzima wa Konde Boy na timu yake nzima ya Konde Gang. Sasa nikumbushe tu kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba katika mwaka jana katika tour ile ya Harmonize Tour, tunakumbuka wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize bwana alitembea vitongoji tofauti tofauti katika nchi zile za Ulaya. Tunafahamu kwamba alitembea London, Boston, Las Vegas na sehemu tofauti tofauti katika nchi zile za Ulaya. Ni vitu vikubwa ambavyo vilikuwa viki make headline baada ya kutoka katika show yake ya Harmonize Tour. Tunafahamu kwamba alirudi na mpenzi mpya kabisa ambaye ni Brianna. Tunafahamu kwamba Brianna bwana alikuja kwa kasi kweli katika penzi la mtu mzima Konde Boy, na pia tunafahamu kwamba alikuwa ni moja kati ya wapenzi wa Harmonize ambao walikuwa wakienjoy kweli kweli uba la mtu mzima Harmonize katika nchi hii nzima ya Tanzania. Sasa ni kwamba mtu mzima AbibKubanga bwana ameweza kufunga vitu vizuri kweli kweli, na hivi ni vitu kama siri ambavyo mtu mzima Konde Boy aliviweka bayana katika nchi hii nzima ya Tanzania na katika jamii nzima hii ya Kitanzania, lakini watu wakavipotezea ama watu hawakufuatilia kiundani zaidi. Lakini sasa AbibKubanga siku ya leo ameweza kuelezea vizuri kabisa siri hizi hapa ambazo mtu mzima Harmonize aliziweka bayana katika jamii nzima ya Tanzania, na amewakumbusha watu kabisa kwamba kuna jambo hili na hili na hili, ili mradi watu wakawa wakijua kwamba nini ambacho kinaendelea katika upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Nikukumbushe kidogo kama utakuwa umesahau, katika mwaka jana tunakumbuka aliahidi kutoa albamu ile ya Arizona, kipindi kile ambacho alikuwa katika hatua yake ile ya Harmonize Tour. Baada ya kurudi hapa na nchini Tanzania na mrembo wake Brianna, aliahidi kusema kwamba atakuja kutoa albamu inaitwa Arizona, lakini mpaka hivi leo hiyo albamu ya Arizona hamna kitu, yani imeisha pango pakavu. Hiyo ni siri moja ambayo mtu mzima AbibKubanga aliweza kuelezea na kusema kwamba mtu mzima Konde Boy bwana amekuwa akitoa hits ama akitoa vitu ambavyo anatarajia kuvifanya lakini havifanyi. Hivyo basi anajaribu kufanya mashabiki wake waweze kumwamini kwa asilimia kubwa, lakini vitu ambavyo anaviahidi havifanyi kabisa kabisa. Lakini jambo la pili ni kwamba pia vile vile katika ile albamu ya I School nakumbuka kwamba ametoa nyimbo moja tu video. Nakumbuka nyimbo ile ya Teacher Konde. Yani katika albamu nzima ya I School hakuna video yoyote ambayo imeshutiwa zaidi ya Teacher Konde. Na tunakumbuka wazi kabisa kwamba alisema kwamba albamu yake hii ya I School atafanya video zote ambazo ziko katika nyimbo ile ama katika albamu ile ya I School. Lakini tuna wazi kabisa kwamba katika ya albamu ile ya I School ametoa video moja tu ambayo ni ya nyimbo Teacher Konde, lakini hizo nyimbo zingine zote hajatolea video mpaka hivi leo katika nchi hii nzima ya Tanzania. Lakini pia vile vile nikumbushe tu kwamba pia kabla jambo hilo halijaweza kutimia wazi, siku ya juzi hapo nazungumzia wiki moja nyuma, aliweka wazi na kusema kwamba siku ya tarehe 20 mwezi huu wa 5 ataachia albamu nyingine katika nchi hii nzima ya Tanzania. Lakini jambo yamekuwa ni mengi kwelikweli, na mambo yamekuwa tofauti kabisa, lakini leo hii ameachia kitu kingine zaidi cha tofauti kabisa ambacho kinazidi kuwashangaza watu na kusema kwamba anaachia nyimbo nyingine inaitwa My Way, ambayo nyimbo hii inaenda mahususi kabisa kwa Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja. Bwana, ukiangalia hivi vitu ambavyo nimekutajia hapo kwamba aliahidi kwamba ataachia albamu ya Arizona, na pia vile vile aliahidi kwamba katika albamu yake ile ya High School ataachia video zote katika nyimbo zake hizo za High School, lakini ameachia ya Teacher Konde, na pia vile vile katika siku ya tarehe 20 mwezi huu atasema ataachia albamu nyingine, lakini vyote hivi hajatenda hata kimoja. Yaani ni ishara wazi kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ameweza kuwa muongo ama ameweza kuwa mdanganyifu kwa mashabiki wake, ili mradi tu aweze kuzungumziwa mara kwa mara katika mitandao ya kijamii. Bwana, sio maneno yangu, ni maneno ya shabiki wake kindakindaki ambaye ni ABIKUBANGA, ambaye ndiye ameeleza hivi na kusema kwamba mtu mzima Konde Boy bwana amekuwa akifanya hivi ili mradi tu apate attention kubwa na apate kusikilizwa na apate kuongelewa katika mitandao ya kijamii kama kawaida yake, na ndio maana amekuwa ni mwanamuziki ambaye amekuwa akiongelewa zaidi zaidi kuliko msanii yeyote wa hapa Tanzania katika mitandao ya kijamii. Yaani ukizungumzia wanamuziki ambao wamekuwa wakiongelewa zaidi katika mitandao ya kijamii, basi huyu hapa ambaye ni Harmonize amekuwa akiongoza kweli kweli katika kuongelewa katika mitandao ya kijamii, ni sababu ya vitu vyake ambavyo kila siku anajaribu kuweka vitu vipya katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana ABIKUBANGA ameweza kufunguka hivyo na kusema kwamba labda huenda hii ni trick ambayo mtu mzima Konde Boy anaitumia ili mradi tu kukaa muda mrefu kuongelewa katika mitandao ya kijamii. Sasa bwana, ni kubwa kuliko ni kwamba tunafahamu kwamba siku ya jana aliposti picha akimuonyesha akiwa na dada yake Zuena ama Chef Zuena, nazungumzia yule house girl akiwa jikoni. Na picha hiyo imekuwa ikisambaa kweli kweli katika mitandao ya kijamii, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amemwahidi gari na pia vile vile amemwahidi kumjengea nyumba ya vyumba vitatu house girl wake ambaye ni Chef Zuena. Sasa jambo hilo limeenda extra mile baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba vitu hivi ambavyo alivitaja kwa nyuma hajavitimiza mpaka hivi leo. Labda watu wanasema kwamba huenda hiyo ni kiki ambayo anajaribu kutengeneza mtu mzima Konde Boy kwa ajili ya Watanzania kuweza kumzungumzia mtu mzima Harmonize, lakini sio kweli. Ndio maana katika vitu vyote hivyo ambavyo aliviahidi huko nyuma hakuweza kutimiza mpaka hivi leo. Sasa watu wamekuwa wakijadili kwamba je, huyo house girl wake ataweza kumpatia kweli gari na nyumba ya vyumba vitatu, ama ndio kiki na kutafuta kuongelewa katika mitandao ya kijamii? Maana ukiwa kama mdau, dondosha comment yako utuambie unatoa maoni gani kuhusu swala hili. Je, ni kweli ama ni kiki kwa upande mzima wa Harmonize? Dondosha comment yako na sisi tutakuwa kuplay kila comment, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili.